Mwenda zake hayati Mwai Kibaki alikuwa mwana Kenya halisi. Alikuwa mwana Kenya, ingawa alikuwa mwanasiasa, ni mwanasiasa yule alipenda Kenya kushinda vitu vyake. Hasa namkumbuka sana mwaka wa 2009. Wakati huo nilichaguliwa kama mmoja wao wa Committee of Experts wa kuandika katiba. Na kuna wengi ambao hawakutaka katiba, kuna wengi ambao walipendekeza mambo fulani fulani ambazo hazikuwa kwenye katiba. Na ni wengi sana walienda kwa mzee Mwai Kibaki wakamwambia avunje hiyo kamati ya expert. Mwai Kibaki aliwasikiza, ndiposa akatuita sisi sote, akaita yule alikuwa mkuu wa sheria wakati huo Amos Wako, amwelezee ni kazi gani tumefanya na tumefika wapi. Akasikiza kwa makini, baadaye akasema sasa nimeridhika. Wale ambao walikuwa wanapendekeza tuvunjwe, akawaambia sasa nyinyi nendeni mfanye kazi na Committee of Experts, na kama hamtaki mkae kando. Hivyo ndivyo tulikuwa tukaja tukapata katiba mpya ambayo tuko nayo mpaka wa leo. Katiba ambayo wengi wamesema ni moja ya katiba zile nzuri hapa duniani sana. Pia lazima ikumbukwe kwamba Mwai Kibaki kama economist alijaribu sana akapeleka nchi juu kushinda vile ilikuwa hapo mbeleni. Na ingawa tunamshukuru, saa zingine watu wanasahau kwamba pia walikuwa na Raila Amolo Odinga wakati huo, vile alikuwa president, Raila alikuwa prime minister. Nafikiria kwa fikra zangu, kama kuna yule anaweza kuja karibu sana na pale Mwai Kibaki alikuwa, anaweza tu kuwa Raila Amolo Odinga. Wakati huu tuna wanasiasa wengi ambao hawapendi vitu vya nchi, wanapenda vitu binafsi. Nahisi na nawaomba wanasiasa wenzangu tujaribu sana tufanyie wananchi kazi, tusijifanyie kazi, tusijitafutie.
Kwa hivyo wewe umekuwa mbunge kwa muda na nadhani kwamba pia bado unaendelea kutafuta nyadhifa fulani fulani wakati tunaelekea katika uchaguzi. Wakati ambapo umemtazama ama umetazama mwili wa Mwai Kibaki na kukumbuka mambo ambayo ameweza kulifanyia taifa hili, yapi ambayo unajifunza wewe kama kiongozi na mahali ambapo labda katika wadhifa ambao unataka kuwania kwa sasa, jinsi ambavyo utakavyowasaidia wananchi?
Ni kweli kwamba mimi nimekuwa mbunge wa Rarieda na pia bado naendelea kuomba wananchi wa Rarieda wanirudishe kwa bunge, kwani sitafuti kiti kingine ila tu hiyo ya Rarieda. Kile ni vile nimetazama mwili ya Mwai Kibaki, lile jambo nimefikiria sana ni utulivu, utulivu kwa siasa na pia kujitolea. Kama tungekuwa na wanasiasa tuseme tu zaidi ya nusu, kama wangekuwa watulivu na wangekuwa wanajitolea, hii nchi ingeenda mbele sana. Naomba sana wananchi watafute wanasiasa wale wa kujitolea, wale wa kusaidia wananchi, sio wa kujitafutia binafsi. Yeah.
Asante sana kwa maoni yako.
Shukrani.